Hello, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimekuja na faida kubwa ya kuwaelekeza tiba ambayo kwa wanawake wote wanaosumbuliwa na maumivu wakati wa hedhi. Hivyo kupitia video hii nitakuelekeza tiba aina tano, tiba ambazo zinapatikana majumbani kwetu. Tiba hizi nitakazo kuelekeza ni tiba zitaweza kukusaidia kuondokana na maumivu papo kwa hapo pale tu unapopatwa na hayo maumivu wakati wa hedhi. Hivyo unaweza kutumia tiba yoyote kati ya hizi nitakazo kuelekeza leo kuondokana na maumivu ya hedhi. Hivyo basi ni swala la kawaida kwa mwanamke anapofika barehe kupata damu ya hedhi, na huo ndio wanawake kuwa yai linakuwa limetengenezwa na kupevuliwa, na pale linaposhindwa kupata mbegu ya kiume basi linaenda kujiatachi kwenye mfuko wa uzazi, na mwisho wa siku mwili huzuia homoni inayojulikana kama progesterone hormone kuwa yai halijapata mbegu ya kiume, basi ukuta ule wa ukuta wa uterus tunaita endometrium layer unamong'onyoka na kutokwa kwa damu, ndio hiyo tunaita damu ya hedhi. Ukuta huu unamong'onyoka kutokana na kuzuiliwa kwa homoni inayojulikana kwa jina la progesterone hormone. Hivyo basi maumivu ya hedhi haya ni maumivu yanayokuja na kuondoka, yani maumivu yanayokuja na kuondoka kwa kasi tofauti tofauti. Yani manake unaweza kupata kwa kiwango hichi kwa baadaye ukapata kwa kiwango kilichozidi, kwa ni maumivu yanayokuja kwa kiwango tofauti tofauti. Na maumivu haya yanaweza kuambatana na maumivu chini ya mgongo, yani kwa maana kwenye kiuno na yakasambaa hadi kwenye mapaja. Hivyo basi jinsi ya kuweza kuondokana na maumivu haya maana kuna wengine wanaweza kupata na changamoto kama vile choo, kukosa kwa choo, yani kukosa kwa choo au kupata choo kigumu au kilaini. Wengine wanaweza kupata na kichefuchefu, kutapika, wengine kutokwa na jasho jingi wakati pale wanapopata na damu ya hedhi, yani wanapoanza period. Wanaweza wakapata na changamoto hiyo, lakini si kwa wanawake wote, kwa baadhi ya wanawake. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na maumivu haya au na shida hii pale unapoingia katika hedhi, basi tumia tiba kati ya hizi tano nitakazo kuelekeza kuondokana na maumivu haya pale tu unapoingia kwenye hedhi. Tiba ya kwanza ni aloe vera na pilipili manga. Jinsi ya kufanya: chuma jani la aloe vera, kisha kata jani hilo upate ule utomvu. Baada ya kufanya hivyo, changanya na pilipili manga. Kwa hiyo chota au kata lile jani mpaka ujaze ujazo wa nusu glasi, kisha chukua vijiko viwili vya pilipili manga ya unga. Baada ya hapo koroga, yani manake uchanganye mchanganyiko huo, yani ule maji yanayopatikana katika jani ya aloe vera nusu glass na vijiko viwili vya pilipili manga, kisha changanya. Baada ya kufanya hivyo, utachota kijiko kimoja, utatumia kutwa mara tatu, utatumia kutwa mara tatu mpaka pale maumivu ya hedhi yatakapoisha. Kwa kufanya hivyo, ukirudia kama ndani ya miezi miwili mfululizo, unaweza kuondokana kabisa na shida hii ya maumivu ya hedhi kwa kutumia hili jani ya aloe vera na pilipili manga ya unga. Kwa hivyo ndio utakofanya, utachota kijiko kimoja, utatumia kama asubuhi, utatumia tena na mchana na usiku, utafanya hivyo hivyo, kijiko kimoja kimoja kwenye nusu glasi na ambao uliochanganya vijiko viwili vya pilipili manga ya unga. Tiba ya pili utatumia ufuta. Tiba ya pili unaweza kutumia ufuta. Umekosa aloe vera, unaweza kutumia ufuta. Ufuta unasaidia pia kwa wale wanaopata tatizo la hedhi kutoka kidogo. Maana kuna wanawake wanapata changamoto ya kupata hedhi kidogo. Kwa hiyo unaweza kutumia ufuta. Ufuta unatumiaje? Saga zile tunda za ufuta mpaka upate unga, kisha chota vijiko viwili, weka kwenye kikombe kimoja chenye maji robo lita. Alafu baada ya kufanya hivyo changanya. Ukishachanganya utakunywa kutwa mara mbili, glasi nusu glasi kutwa mara mbili, utakuwa Utakuwa unakunywa mchanganyiko huo kutwa mara mbili. Kwa hivyo ndivyo unaweza kutumia ufuta kuondokana na maumivu, pamoja na wale wanaopata changamoto ya damu kutoka kidogo, yani damu ya hedhi kutoka kidogo. Tiba ya tatu ni papai. Papai, tafiti za tiba asili zinaonyesha ni tunda ambalo lenye uwezo mkubwa wa kuondoa maumivu ya hedhi, lakini pia wale wanaopata, yani wanaokosa kabisa hedhi kutokana na hormone imbalance. Kwa mtu anapata shida ya kukosa hedhi kabisa, yani hapati hedhi, hapati damu ya hedhi, unaweza kutumia tunda la papai, inasemekana inaweza kusaidia kuondokana na tatizo hilo kutokana na tafiti mbalimbali za tiba asili. Jinsi ya kufanya: chukua papai na inashauriwa tumia papai lile lisilo, yani lisiloiva vizuri. Yani maana yake usichukue papai lile lililoiva sana, chukua papai kidogo lenye ubichi ubichi. Kwa hiyo tumia, na hii haina kiwango, unaweza kutumia ikawa ni mwendelezo wako kabla ya kupata damu ya hedhi, na baada pia unaweza kuendelea kutumia kwa sababu inasaidia kuweka msawazo wa homoni, na hata hivyo kuweka inasaidia pia kupangilia. Kwa hiyo homoni zikiwa balance, kwa hiyo unapangilia hedhi kwa tarehe maalum, manake utaepukana na ule mvurugiko wa tarehe. Kwa hiyo tumia papai pale unapopata maumivu ya hedhi, pia kuweka balance homoni zako. Tiba ya nne ni tumia tangawizi. Kwa hiyo pale unapopata maumivu, unapopatwa na maumivu ya hedhi, basi chemsha, chukua tangawizi ya unga au tangawizi ambayo sio kopo ya unga, basi unachemsha tu, unachemsha unakunywa. Pia inasaidia kuondoa maumivu ya hedhi papo kwa hapo. Pale unapopata na maumivu unaweza, inasaidia kuondokana na maumivu ya hedhi pale unapopata na maumivu. Lakini pia unaweza kutumia, unapotumia tangawizi usichanganye kitu chochote. Kunywa tangawizi kama tangawizi, usichanganye na kitu chochote. Kwa hiyo pia utatumia hivyo hivyo kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kingine usiku. Tiba ya mwisho ni ya tano ni unatumia mdalasini. Pia unafanya kama ulivyofanya kwenye tangawizi. Unaweza kutumia mdalasini wa unga. Sasa unachukua vijiko viwili kwenye lita moja unachemsha. Unachemsha, baada ya hapo unakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kingine cha pili ya mchana, cha tatu unatumia usiku. Kwa kati ya tiba hizi zote tano, kwa hiyo ile unayoona inapatikana kwa urahisi pale unapoishi au majumbani, nyumbani kwako. Kwa hiyo unaweza kutumia tiba yoyote kati ya hizi tano unaweza kukutajia kuondokana na maumivu ya hedhi. Kwa hiyo jiwekea utaratibu wa kutumia hizi ili kuweza kubalance homoni zako na kuondokana na tatizo hili moja kwa moja. Kwa hiyo kadri unavyozidi kutumia ndio unavyozidi kuziweka homoni zako katika hali ya msawazo, kuondokana na maumivu ya hedhi kabisa na kupata hedhi ukiwa katika hali ya kawaida. Hizo ndio faida niliyoamua leo niweze kukuelezea. Kama ulikuwa ufahamu, basi hizo ni tiba kubwa sana za kuondokana na maumivu ya hedhi, lakini pia kubalance homoni zako. Karibu. Kwa hiyo lakini pia nipende kukumbusha usisahau kusubscribe channel hii ambayo inaweza channel ambayo itakufafanulia magonjwa mbalimbali na tiba. Pia tunatoa ushauri wa kiafya.